Tabora, karibu Toronto.
Kwa kipindi kirefu hatupati wataalamu wanatuzungukia kama wafugaji kutuelimisha au kutusaidia.
Ni Juma Ibrahim miongoni mwa wafugaji mwenye ng'ombe zaidi ya 500 na Matias Lutepwa wanabainisha changamoto zinazowakabili.
Ni kwamba tunapata hasara kubwa sana kwa vifo vinavyotokea kwa mifugo. Sisi wenyewe ndio tunajitegemea kununua madawa, hatuna mahali pa kuchungia, hatuna mabwawa. Changamoto ya pili ni kwamba mifugo yetu haina soko. Tunapeleka ng'ombe mnadani, lakini ng'ombe moja inauzwa mabucha 4. Mtu anaweza kuwa na ng'ombe 200 na kuendelea, lakini kama tuna kiwanda tunaweza tukauza zaidi.
Bila wafugaji, bila nyama. Kuosha ng'ombe, yani tunatumia pambu za kubega mgongoni. Tunaiomba serikali iangalie na hilo, wafugaji na wenyewe wana maana.
Viongozi wa serikali za vijiji kata ya Ndevelwa, Kidumla, Mtandi na Azoe Ibrahim, mbali na kukiri kupokea malalamiko kadhaa kati yao na wakulima, wanaeleza mikakati iliyopo.
Kutengeneza njia ambazo zitasaidia mifugo kupita kuliko kuzagaa kwenye maeneo ya wakulima. Kuna kipindi ambacho unaweza kukuta mfugaji anakuwa na mifugo anahitaji kuuza, lakini muda fulani ukuta masoko yanakuwa sio rafiki. Kwa hiyo anarudisha mifugo zake, lakini shida yake inakuwa bado iko pale pale. Lakini kama patakuwa pana masoko mengi ya uhakika, nafikiri inaweza ikamsaidia sana mfugaji.
Soko linalotegemewa kwa mkoa wa Tabora ni mnada mmoja tu ulioko Ipuli, Tabora mjini. Yaani halmashauri manispaa yote inategemea soko sehemu moja. Lakini kama itakuwepo kiwanda kwa ajili ya ununuzi wa hizo ng'ombe, maana yake mtu ataiuza ng'ombe kwa bei nzuri na anajua kabisa akipeleka pale biashara inafanyika.
Selemani Maganga ni diwani wa kata ya Ndevelwa manispaa ya Tabora. Anakiri ng'ombe ni wengi, hawana madawa, pia elimu ya uboreshaji wa mifugo yao sanjari na masoko ya uhakika.
Kata ya Ndevelwa ina wafugaji zaidi ya 75, na ukiangalia wingi wa mifugo na eneo ambalo lililopo ambalo linatumika kwa kilimo na mifugo, moja kwa moja ni kwamba maeneo hayatoshi. Nikiri kwamba mpaka sasa hivi elimu inayotolewa na maafisa mifugo sio kubwa sana. Unapotaka kuboresha mifugo ni lazima mifugo ipunguzwe ili ikidhi mahitaji ya maeneo. Mifugo mingi inakufa kwa ajili ya magonjwa, na asilimia 75 ya magonjwa yanatokana na kutokuogeshwa mifugo kwenye josho. Kwa hiyo tukiboresha mifugo na machinjio yetu yakiboreshwa, wafugaji wetu watapata fedha zaidi kwa sababu watauza nyama kwa ubora unaotakiwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.